Nadhani tumeona mechi nzuri sana na ni upongeze uongozi wa wanaosimamia uwanja wa Liti. Pichi ni nzuri sana, meneja yake anafanya kazi nzuri, imekuwa ni eneo zuri sana kucheza tangu tumefanya mazoezi ya mwisho mpaka siku ya mechi. Nafikiri nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi kuona mechi ambayo imechezwa hapa. Ilikuwa ni mechi ambayo wa nyumbani walikuwa wananyanyuka vitini, wa uwanjani tulikuwa tunafunga magoli kutumekaa. Unfortunately imekuwa ni bahati mbaya, siku mbaya kazini kwetu. Tumepoteza goli 1-0 tukihukumiwa kwa kosa ambalo hata wenyewe hatujui kwamba tumehukumiwa kwa kosa gani, lakini ni football, yani mpira uko hivyo, lazima litokee kosa ili iwe hivyo. Again, Bruno amefanya kitu kizuri sana kwa ajili ya timu yake, one for the team, na amesaidia Singida Big Stars kupata ushindi wa leo. Kwa hiyo tumetai nao alama sasa hivi. Binafsi tumefurahi sana kwenye mchezo. Bado hatufurahishwi na kupoteza kwa Singida mfululizo Kombe la Mapinduzi na kwenye ligi kuu. So nadhani ni muda wetu tu wa kuendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya mechi zinazofuata, kwa sababu mchezo wetu unaofuata ni wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dodoma Jiji, na baada ya hapo mwezi wa pili ukianza tunafungua dimba tena ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Bahati mbaya mechi zetu nyingi ambazo tumecheza ugenini hususan kwenye raundi hii ya pili hazijawa na matokeo ambayo tunataka. Tumetoka sare dhidi ya Geita, dhidi ya Kagera pia tumetoka sare, lakini pia mbele ya Singida Big Star tumepoteza. Kwa hiyo maana yake kwenye mchezo ambao tulitakiwa kuvuna alama 9, sisi tumevuna alama 2 peke yake. Maana yake ni kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye mechi zetu za away. So tutaendelea kufanyia kazi hayo mapungufu machache ambayo tumeyaona, lakini otherwise kwa leo mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Ukiniuliza kimipango tulikuwa bora, ijapokuwa Singida nao wamecheza vizuri. Unfortunately tumeona aina ya goli ambalo limeamua mazingira kwanza ya foul pamoja na goli lenyewe ndio ambayo yameamua mchezo, lakini vinginevyo kila timu imetengeneza nafasi kwa wakati wake, imekamilisha na kila mtu amefurahia nafikiri hiki ambacho amekiona leo. Kikubwa sio kupoteza mchezo wa leo, kikubwa ni kuelekea mchezo wetu unaofuata na namna ambavyo tutajiandaa, lakini tunaendelea kuwapongeza Singida, wamecheza mchezo mzuri sana. Hii kuanguka wala sio shida sana, zaidi ni pale ambako umeanguka. Wajue kwamba tumecheza na timu bora miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu, timu ambayo imesajili wachezaji wengi wazuri wa quality ya juu ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo na sisi kama tulivyo tuliingia uwanjani tukiwa tuna azma ya kushinda kama wao. Kwa hiyo zikakutana timu mbili ambazo zimeshindana. Mwenye siku nzuri kazini amepata matokeo mazuri, wasichoke, waendelee kutusupport. Tukutane Dodoma, mchezo wetu unaofuata tutacheza Chamazi, kiingilio kitakuwa ni vile vile. Baada ya hapo tutaendelea na ligi kuu Dodoma.